Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, nikitumai kwamba buheri wa afya popote pale ulipo. Karibu, hii ni Kudzacha, awamu ya mambo bayana. Hii leo ikiwa tarehe 19 mwezi Disemba mwaka wa 2025. Mtazamaji, kama unavyojua ni wakati wa sikukuu, ni wakati wa sherehe na shamra shamra chungu nzima. Ndio maana watu wengi wanalazimika kusafiri kutoka eneo moja hadi lingine kuweza kuungana na familia zao kuweza kusherehekea pamoja nao. Ndani ya studio hii leo mada yetu ikiwa ni jinsi ya kudhibiti ajali za barabarani msimu huu wa sherehe na sikukuu. Ndani ya studio ubavuni mwangu ninaye afisa wa kuimarisha utekelezaji wa sheria za trafiki ukanda huu wa Pwani, George Kashimiri. Karibu sana Bwana George Kashimiri, uweze kutuelezea kwa kina zaidi kuhusu jinsi ya kudhibiti ajali barabarani. Kuonesha takwimu zinaonyesha kwamba ajali za barabarani zimeweza kukithiri mno wakati huu wa msimu wa sikukuu. Labda utuelezee tu, je, kazi yako katika ofisi ile ni gani na kwa nini, ni chanzo gani hasa kinaweza kupelekea ajali nyingi hasa msimu huu wa sherehe za sikukuu? Karibu sana Bwana George Kashimiri.
Asante sana. Kwa majina naitwa George Kashimiri, Regional Traffic Enforcement Coast.
Naam.
Kwanza nashukuru kwa kunialika hapa tuje tuongee kuhusiana na hii maneno ya barabarani.
Naam. Naam, karibu.
Kwanza nikianza ni kwamba accident zinatokea kwa sababu ya iko inakuwa na ni mara nini inakosa si accident ni mingi.
Naam.
Kwanza magari ambaye ni mabovu, overspeeding na drive while you are drunken pia inasababisha ajali.
Naam.
Ya pili ni kwamba unakuta mtu hana experience, especially wakati huu watu wanachukua magari ya kaa haya, hawana experience ya kuendesha magari sana sana. Wakati hiyo ndio unaenda unachukua gari ambayo hujaiendesha, unaingia unatoka Nairobi unakuja mpaka Mombasa na una experience ya hiyo gari, hujui matumizi ya hiyo gari, unakuta unapata ajali barabarani, hujui brake za hii gari kuna namna gani, miguu ziko namna gani. So hizo ndio causes sana za accident. Yeah.
Kama ulivyosema kwamba ni sababu nyingi ambazo huchangia ajali za barabarani hasa msimu huu wa likizo. Unadhani alama za barabarani za kuweza kudhibiti vitu vingi barabarani zina mchango gani katika kuzuia ajali za barabarani? Na je, madereva wengi je, wanazingatia sheria zile wakiwa barabarani ama ni kama unavyosema kwamba wengi wanakuwa hawana uzoefu?
Shida ya madereva wa Kenya hawaheshimu road signage zile zimewekwa kwa barabara.
Naam.
Unakuta umeambiwa enda kilomita fulani, unaambiwa iko hapa ng'ombe zinavuka barabara ama iko bent, barabara iko bent, hawataki kuwafuata. Shida ya Kenya ndio hiyo. Wangefuata sheria ya barabara hatungepata maajali mingi. Yes. So ignorance kwa madereva wetu ndio shida kubwa sana.
Kama unavyosema utepetevu wa barabarani na vile vile madereva wameshindwa kufata zile sheria za trafiki za barabarani. Wewe kama afisa mwenye kudhibiti sheria zile za trafiki, je, mnatumia njia gani kuweza kuwapa labda punishment wale ambao wameweza kuvunja sheria zile barabarani, haswa msimu huu ambapo barabara zimejaa watu wengi na ambao wanaotaka usalama kuweza kusafiri maeneo fulani hadi fulani?
Wakati unapatikana umevunja hizo sheria za barabara, tunakustaki.
Naam.
Kama kwa sasa saa hii tunatumia speed check. Hata hapa Mombasa yenyewe unaona imewekwa road signage ya 50 km per hour na tumeanza kushika wa madereva wanaenda zaidi ya kilomita 50 hapa town.
Naam.
Huko nje pia tumeweka speed. Kwa hivyo tuko tayari, barabara zote za highway tumeweka speed na tumeweka askari kwa barabara 24/7 kuhakikisha kwamba wale wana violate sheria za barabara wamekabiliwa.
Naam. Naam.
Yes.
Na baada wa kuwashika watu wale labda sheria zile za barabarani, kuna tumeweza kushuhudia watu wengi wakiwa wanashikwa, alafu labda wanazungumza kidogo na polisi na kuweza na baadhi ya polisi kuweza kuchukua hongo kidogo kidogo, labda 100 hadi 200.
Wewe katika sekta yako mnahakikishaje kwamba mnaweza kuondoa lile jambo la hongo, kuhakikisha kwamba wale wanaoshikwa ama wale wahalifu barabarani wanaweza kupelekwa mahakamani na kuweza kutumia sheria ifaayo ili wakiweza kurudi barabarani basi waweze kuendeleza kutumia sheria zile na sio kuendelea kutoa hongo?
Nafikiri tumeongea na askari wetu mambo ya corruption hatutaki.
Naam. Naam.
Yule mtu yote atashikwa na corruption, hata akipigwa picha ya kuonesha kwamba amechukua pesa, after 2 days huyo mtu hayuko kwa traffic.
Naam. Naam.
So tunaomba pia raia wakiona askari akichukua pesa watutumie kwa hiyo, wapige picha watutumie. Sasa hii tuko karibu tumetoa wale ambayo wamepigwa kwa mapicha, wametolewa kwenda pahali zingine ambayo hawatasimamisha magari.
Naam.
Yes.
Naam, hilo ni jambo zuri sana na shukran sana kwa jawabu hilo. Natumai mtazamaji ameweza kusikia na ataweza kufuatiliza na kuweza kuripoti visa vya corruption barabarani. Tukisonga mbele, jambo la ulevi barabarani kwa madereva wengi limeweza pia kuwa changizo kubwa la ajali za barabarani. Je, mnatumia teknolojia gani kuhakikisha kwamba madereva wote ambao wako barabarani hawana athari ya pombe katika mwili wao, ama mnaweza kudhibiti mtu ambaye amekunywa pombe asiweze kuingia barabarani? Je, mnatumia nini kuweza kuwapima madereva wale?
Asante sana kwa hiyo swali. Hiyo swali ni mzuri sana. Wakati huu wa hii festive season watu wanasema ni wakati wa sherehe, na watu wanafikiri sherehe ni kunywa pombe peke yake, na ndipo nilisema mtu anachukua gari ya car hire, ajui sheria hii gari, ajui vile gari ina behave, anakunywa pombe, ajui kuapply hii brake za gari.
Naam. Naam.
Kuna ile una pump, kuna ile unashika mara moja. So mtu anachukua gari ya car hire ama ni yake mwenyewe, lakini kwa sababu ya ulevi hataweza kumanage ile gari. Na sasa hivi tuko na alcoblow check, na tunafurahia sana kotini pia, kwa sababu ukishikwa na mambo ya alcoblow fine inakuwa ya juu sana.
Naam. Naam.
So hiyo inatuma message kwa walevi, kwa sababu nakuta mtu anapigwa 70,000, 100,000 ukiendesha gari ukiwa mlevi. So pia hiyo ningesema kotini pia izidi kutuwekea faini kubwa kwa madereva ambayo wanaendesha gari wakiwa walevi.
Naam. Kama ulivyotaja kwamba ni sababu nyingi ambazo zinapelekea ajali hizi na vile vile overspeeding barabarani. Abiria ana nafasi gani kuhakikisha kwamba labda gari ile aliyoabiri inaenda katika mwendo mzuri na kuhakikisha kwamba kuna wakati niliona vibandiko katika matatu na gari za barabarani kwamba paza sauti. Je, unadhani wewe abiria ana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe anakuwa salama katika barabara?
Hapo ningeeleza maabiria ambaye wanatumia gari za PSV kwamba hawa wako na nguvu wakiona dereva na misbehave, wako na nguvu kumwambia dereva simamisha hiyo gari, atusafiri na hii gari.
Naam. Naam.
Asikubali tu kubebwa na dereva anaona ni mlevi, anaona huyu dereva is not competent na ananyamaza tu abebwe, na wakati accident inatokea haitachagua ni nani.
Naam. Naam.
So ni afadhali raia ambaye passengers ambaye wako kwa hiyo magari ni lazima pia watusaidie polisi kama ni information watupatie information.
Naam.
Wakipiga ile 99 itaenda hata Nairobi ama wapi, na tutaelezwa gari fulani inaendeshwa vibaya, na ndipo magari mengi tumeweza kushika tukipata information kama hiyo. Tuseme inaelekea inaenda Kilifi, before ifike Kilifi tayari tumejulisha askari wote, inangojua tu hiyo gari. Yes.
Na je, wapita njia na watu wanaotumia baiskeli barabarani najua pia wana mchango mkubwa katika ajali. Je, wanaotutizama hivi sasa labda wengi abiria labda hawajapitia mafunzo yale ya barabarani na vile vile waendesha baiskeli hawahitaji leseni kuendesha baiskeli zao. Labda kuna vitu gani ambao wanafaa kuzingatia katika barabara zile kuhakikisha kwamba hawawezi ku distract labda dereva na vile vile kuweza kuhakikisha wao pia wako salama?
Ningeongea kuhusu pedestrian. Ni mzuri pia ajue sheria za barabara, ni wakati gani anaruhusiwa kuvuka barabara na ni pahali gani.
Naam. Ndio.
Kuna designated places ambayo zimewekwa watu wa kuvuka barabara, Lakini unakuta vile nimesema Wakenya, ukimwambia wacha hii ndio anataka kufanya hiyo.
Naam.
Unakuta pahali unaambia usipite ndio anapita. So ningeeleza pia pedestrian kwamba wakati before uvuke barabara, we angalia right yako, angalia kushoto, angalia right, angalia kushoto, ndipo uweze kuvuka barabara. Usivuke tu barabara kila pahali, na usiseme hiyo gari, hii gari itasimama ikiniona, nikipita itasimama. Useme hivyo kwa sababu mwili ni wako. Yes.
Na kulingana na takwimu haswa hapa Pwani zinaonyesha kwamba bodaboda pia imekuwa ikirekodi visa vingi vya ajali, haswa wanabodaboda kuweza kugongwa na gari kubwa. Je, sheria zenu zinawadhibiti vipi wanabodaboda na vile vile labda watoto ambao wamefunga shule kuweza kuamka asubuhi na kuchukua bodaboda kuingia barabarani? Je, mnadhibiti vipi hilo na kuhakikisha kwamba ajali zinapungua katika bodaboda?
Asante sana. Juzi nilikuwa na mkutano hapo kwa governor office.
Naam.
Tumeita hao watu wa machairman wa bodaboda, chairman wa matuktuk na pia wale sekta ya matatu kuwafundisha ile wanatakiwa watu wao wafuate sheria ile ambaye wataambia watu yao wafuate, kwamba mtu ya pikipiki lazima pia hawe na ile nini zote ambaye zinahitajika, awe na driving license, awe na insurance, na pia awe na helmet na reflector jacket, na awe na kofia extra ya passenger wake.
Naam. Naam. Naam.
Na lazima pia waendeshe pikipiki wakiwa wame keep left zaidi, wasiendeshe tu wakiovertake kila popote.
Naam.
Yeah.
Na vile vile kumekuwa na eneo ambazo watu wengi wanapata ajali kila mara ambazo inajulikana almaarufu kwa lugha ya Kimombo kama black spot. Na watu wengi wamekuwa wakipata ajali eneo fulani, eneo fulani. Nyinyi katika ofisi zenu mnahakikishaje kwamba zile black spot kwamba mnazifanyia marekebisho ya kina zaidi kuhakikisha kwamba hazitwi tena black spot na ile jambo ambalo linalifanya eneo lile kuwa black spot inaweza kuondoka na kudhibiti ajali zile eneo lile?
Pali za black spot, kweli kuna pali sana sana ambaye accidents zinatokea.
Naam.
Juzi nilikuwa na mkutano na engineer wa barabara wa Kenya na nikamweleza kwamba ni muhimu aweke hizo signs za kuonyesha hapa ni black spot.
Naam.
Na sisi kama polisi tunaweka askari hapo hapo, ndio tutakuwa tunaweka askari wetu, na tumesema tunaweka 24/7 usiku na mchana watakuwa pale kuhakikisha kwamba hata kama hiyo signage yako haiko, askari wako pale in uniform.
Naam. Naam.
Yes,
Na vile vile msimu huu wa sherehe ni kwamba kazi ziko nyingi, kuna abiria wengi ambao wanasafiri kutoka eneo moja hadi lingine, ina maana kwamba sahihi ni msimu wa mavuno wa madereva wengi, na jambo hilo linaweza kuletea labda tamaa kwa dereva fulani kuhakikisha kwamba leo napeleka gari siku nzima, na vile vile nilale nusu saa niweze kuamka na kushika tena gari niweze kuendesha. Unadhani uchovu wa madereva pia ni changizo kubwa ya ajali za barabarani, na vipi mnaweza kudhibiti ama ni sheria gani zinaweza kuonesha kwamba dereva anafaa kupeleka gari kwa masaa fulani na kupumzika masaa fulani? Labda kuna watu ambao hawajui kwamba labda kuna muda maalum ambao gari inafaa kwenda service, inafaa kupumzika kwa sababu pia ni chombo, na vile vile dereva binadamu anafaa kupumzika kwa wakati gani na kuweza kurudi barabarani akiwa akili yake iko vizuri.
asante sana. Kweli wakati huu ndio magari ya PSV wanavuna, na vile umesema dereva anataka aende trip mingi alipwe, na kwa sheria normal driver natakiwa drive masaa 8, na tuliongea juzi tukaambia tulikuwa mkutano na tukawaeleza hawa, kama unajua driver wako ata drive more than 8 hours, lazima kuwe madereva wawili.
Naam. Naam. Naam.
Sana sana hizi magari zinaenda mbali mbali, Eldoret, Busia, Kisumu, hizo mpaka zikuwe na madereva wawili, kwa sababu accident mingi zinatokea kwa sababu ya uchovu. Mtu amekuwa fatigue, concentration yake inakuwa kidogo sana barabarani.
Kweli.
Ndio unaona magari, unaona gari imetoka tu barabarani imeenda imeroll kwa sababu ya Singizi, watu wanalala barabarani kwa sababu ya Yes.
Na mtu amechoka sana. Ndio maana nikauliza kwamba je, mnadhibiti vipi hawa ambao labda wanatumia masaa mengi barabarani?
Yeah.
Kwa sababu najua mnasimama barabarani kuangalia je, mtu anafuata sheria, lakini je, utajuaje kwamba huyu mtu ametumia masaa fulani barabarani na labda ametumia muda mrefu zaidi na kuweza kukosa mwelekeo barabarani kwa sababu ya uchovu na vile vile kwa sababu labda ya usingizi. Je, hili mnaliangaliaje nyinyi kama maafisa kuhakikisha kwamba mnadhibiti muda pia kuhakikisha kwamba madereva wanaweza kupumzika kwa wakati ufaao?
Vile nimesema mara kwanza,
Naam.
hizo magari zinaenda mbali, ni lazima ikuwe na madereva wawili.
Naam.
So ofisa wa polisi anaposimamisha hiyo gari, lazima uone dereva wawili ndio ujue kwamba hii gari, yes, wanapumzika.
Wanapumzika.
Na pia hapo hapo wale passengers ambaye wamebebwa kwa hii magari, ni lazima pia kama kuna shida wakati gari imesimama kwa polisi, anaweza shuka kamweleza polisi, hapa tunaona shida, huyu dereva vile anatupeleka, kwa sababu mtu anza tu mara moja akalala mara moja, lazima amejaribu mara mingi, amelala akistuka akistuka.
Naam. Naam. Ndio.
So lazima pia raia waeleze polisi kwamba kwa barabara kwamba huyu dereva anatuendesha vibaya. Sasa hapo ndio dereva polisi pia anaweza ingilia pia ajue hapa kuna shida.
Atachukua hatua.
Yeah.
Jambo la muhimu sana. Simu za rununu pia zimeonyesha kuwa na mchango mkubwa zaidi katika kupata ajali barabarani. Mathalan, dereva amepokea simu ambayo ina ujumbe ambao si wa kufurahisha. Na nyinyi katika sheria zenu za trafiki, je, mnahakikishaje kwamba mnadhibiti matumizi ya simu kwa madereva ambao wako katika barabara zile kuhakikisha kwamba anafika salama aendapo?
Ningependa urudie hiyo swali.
Naam, nimekueleza hapo awali kwamba simu za rununu zimekuwa na mchango mkubwa endapo dereva anapokuwa anapeleka gari lile na kuweza kupokea simu. Mathalan, anaweza kupokea ujumbe wa kufurahisha na vile vile wa kusikitisha ambao wanaweza kupelekea labda. Je, katika afisi zenu za trafiki, sheria za trafiki, mnahakikishaje kwamba mnadhibiti utumizi wa simu barabarani?
Hiyo ni swali nzuri sana na inafanyika karibu kila siku kwa hizi mabarabara zetu.
Naam.
Ukijaribu kuona hata kama umetembelea police station, hata uende polisi mbili tatu, utakuta sahii mtu amestakiwa anaendesha gari akiwa na simu.
Naam. Naam.
So hiyo inafanyika na wanastakiwa. Yeah.
Na juzi niliona unaposema kwamba wanafanya hivyo na wanashtakiwa, niliona kwamba mmeweza kuchapisha jumbe za kuonyesha kwamba zile uhalifu ambavyo mtu anafanya barabarani, labda dereva ukishikwa na simu 2,000, ukionekana huna ukanda wa usalama 3,000. Unadhani kima kile cha pesa mtu anapotoa barabarani, je, kinaweza kumfanya awe mwangalifu zaidi baada ya kutozwa pesa ile, ama labda kutozwa pesa ile kunaweza kumfanya mtu aweze kuwa makini zaidi, ama kwa upande wako unalionaje swala hili?
Kabisa. Hiyo itafanya mtu aogope.
Kwa sababu kama mimi naweza kusema vile nimebeba abiria wengi na nitatoa tu 2,000 barabarani alafu niendelee, ama nitamwambia mtu njoo nikupatie mlungula nikupatie 500 niendelee. Hudhani kama jambo hilo labda linaweza kuzidi kutia mtu labda hakuna lolote, siwezi kushtakiwa kwa sababu kuna pesa ambayo imewekwa, nitatoa faini ya pesa fulani. Wewe unalichukuliaje swala hilo na labda unadhani linafaa kudhibitiwa kwa namna gani?
Hiyo faini mimi naona inatosha, kwa sababu kama unaweza toa 5,000 kwa siku moja, utakuwa na pesa ya kutoa kila siku 5,000 tano, kwa sababu kama safe belt unapigwa 3,000, simu 2,000, hiyo 5,000 utaweza kila siku.
Naam. Naam. Naam.
Mimi naona hiyo faini itakuwa sawa, itakuwa sawa na itasaidia.
Inasaidia. Na kwa upande wa hiyo seat belt ya faini ya 3,000, je, mnapiga faini hiyo kwa dereva kwa sababu abiria wake hajafunga mshipi, ama kwa abiria pia ambao labda amepatikana labda hajajikinga katika barabara ile, je, pia ana nafasi ya kuweza labda kushtakiwa ama kuweza kupelekwa mahali fulani ili kuweza kuhakikisha usalama wake?
Yes. Yes, wewe unapoingia gari iwe ni ya PSV ama yako, lazima uweke safe belt, na hiyo ni kwa sababu ya kuchunga maisha yako, kuchunga maisha yako.
Naam. Maisha ya.
Hiyo raia pia ambaye ako kwa PSV na hajafunga pia anastakiwa.
Naam.
Yeah, failing kuweka hiyo belt.
Naam.
Yeah.
Na vile vile kumekuwa na ajali kadhaa ambazo watu wakifika eneo lile la ajali, labda badala ya kumsaidia aliyepata ajali, watu wengi ambao wanajifanya kwamba ni wasaidizi wanaweza kuingia katika mifuko ya walio labda aga dunia na vile vile walio katika hali mahututi na kuweza kuwapokonya vitu vyao vya thamani, kuweza kuwaibia. Na wengi wanajifanya kwamba wameenda pale kwa uzuri, labda kupiga picha ama kupokonya vitu vya muhimu badala ya kusaidia na kupeleka hospitalini. Je, hili nyinyi kama afisa wa trafiki mnalidhibiti vipi, ama je, mumetafuta njia ya kuzungumza na abiria ama wapita njia kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa wasaidizi wa wenzao pindi wanapopata ajali?
Yeah. Ni swala mzuri ambayo kila siku tuna experience.
Naam. Naam.
Wakati ajali inafanyika, officers kitambo afike pale, unakuta watu wanajifanya ni wanasaidia, kumbe hawa ni waizi.
Naam.
Wanachukua simu, wanachukua pesa bila kuogopa huyu mtu amekufa ama amefanya nini. So ile tu ningeambia raia kwamba wale ambayo wanaenda kwa scene immediately after the accident kwamba wakati unachukua pesa ya maiti, hiyo ni laana pale unajiwekea.
Naam.
Hiyo pesa hautakula kwa uzuri. Kwa sababu inatakiwa kama umepata accident usaidiwe, sio kuja kuporwa.
Naam.
Lakini kama vile tunafanya kama polisi ni kwamba immediately tukipata hiyo report ya accident, tunatuma officers hapo kwa hiyo scene, waende mara moja kusecure hiyo scene.
Naam.
Lakini utakuta saa zingine wakati umefika unakuta watu wanatawanyika tayari, washapora watu. Yes.
Na vile vile ni jambo zuri sana kuweza kuendelea kuelimisha wanajamii kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia na sio kuwapora waliopata ajali. Miundombinu mibaya ama barabara mbaya zina pia kuchangia pakubwa ajali za barabarani, haswa kama mtu hajakuwa na uzoefu wa barabara na anaona kwamba labda pale pana shimo hajajua kwa sababu barabara haiko vizuri. Mna ushirikiano gani na serikali ya kaunti hii ya Mombasa kuhakikisha kwamba barabara zinaweza kuratibiwa ama kukarabatiwa, kwa sababu kumekuwa na lalama nyingi kwamba barabara ya Kilifi Malindi haswa imeweza kuzorota kwa muda, kuweza kurekebishwa ama kuweza kuchukua muda mrefu kuweza kutengenezwa. Unadhani hili pia ni jambo muhimu ambalo mnafaa kuliangazia?
Ya pia vile hiyo barabara umeongea Kilifi Malindi, unaona construction inaendelea, na kujenga barabara sio siku 2 au siku 3, ni kitu inachukua muda.
Naam. Naam.
So hiyo tungesema tu kwamba watu wakuwe tu na heshima kwa barabara, waende polepole, wasiwe na haraka, kwa sababu kuna pahali ingine barabara mzuri, kuna pahali zingine barabara ni mbaya.
Naam.
So pia hawa wachunge, wanapofika pahali barabara wanajua ni mbaya, waslow polepole. Yeah.
Naam, ajali zinapotokea ni hatua gani haraka na muhimu kuhakikisha kwamba labda ajali tu inapotokea wale watu ambao wako karibu, madereva, kitu gani cha kwanza ambacho kinafaa kufanyika pale labda kuna mtazamaji anatutizama na hajui, labda akishapata ajali anakuwa anachanganyikiwa, hajui afanye nini. Hatua gani zinafaa kuchukuliwa pale?
Wakati watu wamepata accident, wale ambaye first attendance kwa hiyo scene, tunaambiwa na watu wa medi kwamba tusiende tu kuinua mtu kwa sababu hujui huyu mtu ameumia vipi.
Naam. Naam. Vipi? Naam.
So tungeomba wakati unakuta mtu ameumia, usianze kumbeba tu kumuinua hivyo hivyo. Inaweza kuwa mtu amepata spine injury, na wakati mnainua sasa mnamvunja vunja kabisa.
Kwa hivyo wanafaa kufanya nini badala ya
So inatakiwa kama mtu amelala, kama kuna mtu ambaye hapo amesomea mambo ya first aid, basi ingekuwa muhimu sana kuliko kubeba tu mtu vile mnataka, vile unaona tuinue tu mtu kuvuta. Yes.
Naam, tukiwa tunamalizia kipindi hiki, labda nyinyi kama afisa wa trafiki mnajipanga vipi katika msimu huu wa sherehe tofauti na misimu mingine kuhakikisha kwamba usalama unazidi kudhibitiwa ama unazidi kuweko katika barabara zetu hapa Pwani?
Yeah. Asanti. On Tuesday nilikuwa na mkutano na County Traffic Officers, mabase commander kuanzia Taita Taveta, Lunga Lunga, Madogo,
Naam.
Naam.
Hiyo area yote, Tana River yote, Hola, nilikuwa nao mkutano. Kila mtu ameniletea vile amepanga vile atamanage area yake. Na yule ambaye alikuwa na askari wachache, sababu saa hii tumeita wale askari wote wako likizo. Tunataka kila point ikuwe na askari. Hakuna pahali haitakuwa na askari kwa sasa. Kwa sababu tunajua watu wamekuja wengi kwa wingi sana Mombasa. Mombasa ni pahali ya watu wanakuja kusherehekea.
Naam.
Na sisi pia tuko tayari kuwapokea. Saa hii ukitoka hapa utazunguka utaona kila point saa hii tumeweka askari.
Naam.
Hakuna pahali tutaacha gap.
Ni kweli.
Ndipo tuweze kumanage hawa wageni ambayo wameingia kwa wingi. Kwa hivyo tuko sawa kumanage Usalama barabarani.
Usalama. Na ujumbe gani unawapa wananchi ama wakazi wa pwani kuhakikisha kwamba pia wale wapita njia, wana bodaboda na madereva kuhakikisha kwamba wanakuwa safe side, kuhakikisha kwamba hawapati ajali katika msimu huu wakiwa barabarani?
Ile kitu ningeambia pia, waheshimu sheria za barabara.
Naam.
Waheshimu other road users. Ukiona kama umefika roundabout, unaona wewe unatakiwa stop, ugive way. Wacha ule ako roundabout ndani amalize atoke ndio uingie. So tusiwe na haraka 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 ambayo mara ya mwisho itasababisha ajali. Yes.
Na kwa wale ambao labda wanaweza pia kuhakikisha kwamba wanakuwa wanasaidia wenzao barabarani, unawaambiaje tukimalizia? Wapita njia na vile vile watu ambao wanaona wenzao wanapata ajali barabarani, tukimalizia unawapa ujumbe gani? Na vile vile nikupe fursa ya kuwatakia wananchi labda heri ya sikukuu tukimalizia.
Ningesema kwamba wale ambayo wanapata njia ni lazima pia tusaidiane wote. Tusaidiane kwa sababu sheria za barabara sio za polisi peke yake. Ni ya kila mtu, provided ile kitu tunahitaji ni kwamba tukue na usalama barabarani.
Naam.
Iwe ni mtu anaendesha bodaboda, mtu anaendesha tuktuk, mtu anaendesha gari, tuwe wote na heshima barabarani. Yeah.
Naam, shukran sana Bwana George Kashimiri kwa muda wako na kutueleza mengi tu kuhusiana na jinsi ya kudhibiti ajali na vilevile usalama wa wananchi barabarani haswa msimu huu wa likizo. Mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakibali kuwa na mwisho, na tumekuwa naye afisa wa kuimarisha na kutekeleza sheria za trafiki hapa ukanda wa Pwani, Bwana George Kashimiri. Bila shaka umeweza kusikia mengi kuhusiana na jinsi ya kujilinda kutokana na ajali za barabarani. Kumbuka barabara ni maisha, lakini pia barabara ni hatari. Hakikisha kwamba unakuwa mwangalifu unapopeleka gari yako pale barabarani, na wewe abiria ambaye umeabiri pia usikose kupaza sauti wakati ambao umeweza kuona kuna hitilafu fulani ambayo inaweza kutokea pale barabarani, na wale wengine ambao wanaweza kushuhudia ajali, hakikisha kwamba unakuwa unasaidia mwenzako, hakikisha kwamba unasaidia mwenzako na sio kumuibia. Kufikia hapo sina budi ila kusema shukran sana kwa kuweza kutizama kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi ukoko. Mimi nafahamika kama Fahima Ramadhani. Kuweke wazi kwamba ni kipindi chetu cha mwisho cha Mambo Bayana. Nichukue fursa hii kukutakia wewe mtazamaji mwema heri ya Krismasi na mwaka mpya wenye fanaka hadi mwaka ujao, na kutakia utazamaji mwema. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhani. Kwa heri mtazamaji.